Abigail Njeri ni mtoto aliyezaliwa akiwa na afya nzuri. Alikuwa ametoka tu kuanza masomo yake ya shule ya chekechea akiwa na umri wa miaka 5 wakati mzazi wake aligundua dalili ambazo hazikuwemo.
Ilianza siku moja aliamka akaanza tu kutapika. Akatapika the whole day. Usiku pia akaendelea tu na kutapika. Kesho yake nikaamkia kumpeleka hospitali. Nilimpeleka health center. Hawakujua ni nini shida. Nikarudi na yeye nyumbani. Akapewa madawa za kustopisha hiyo kutapika. Alafu tukarudi na yeye nyumbani. Haikuacha.
Ni baada ya ziara kadhaa katika hospitali tofauti ambapo Abigail alipatikana na ugonjwa wa kisukari.
Ilinishtua sana, hata sikuwa naamini. Hata nikikaa kwa hospitali sikuwa naamini kwamba ako na ugonjwa. Nilikuwa naona kana kwamba ni kusema tu wanasema, lakini tukienda nyumbani hiyo kitu haitakuwa tena. Lakini kukuja nyumbani nikapata iko hivyo.
Raha ya kila mzazi ni kuona mtoto wake ana afya njema. Wazazi wa watoto walio na kisukari wako katika njia panda wakisaka shule ambazo zitamudu mahitaji ya watoto wao, ikiwemo gharama ya dawa na kubadilika ghafla kwa mtindo wa maisha.
Juu chakula yake ni special. Saa ingine inakosekana. Juu kama sasa mimi si huko kazi. Saa ingine unaenda hospitali unapata hakuna dawa. Na hospitali pia iko mbali. Lazima utumie fare kwenda na kurudi. Na unaendea dawa kila mwezi. Kutunza miguu yake imekuwa shida. Juu pengine amegwaruzwa, na hiyo ni shida. Shida ingine ni masomo. Watoto wameingia shuleni na switi, na mtoto atachukua tu na atakula. Itakuwa shida kwake. Ingine ni stima. Juu dawa zake lazima uziweke kwa fridge. Na hiyo fridge inatumia stima throughout. Saa ingine pesa imekosekana, unapata hata dawa imeharibika.
Ni safari anayoipitia pia Abi Chepkemoi ambaye huletwa na mamake kila mara hospitalini ili kudhibiti ugonjwa huu. Ugunduzi wa kuchelewa na wazazi kukosa ufahamu wa kutosha ikiwa ni baadhi tu ya vikwazo vikubwa katika utambuzi na udhibiti wa ugonjwa huu.
Alianza akiwa na 5 years na siku realize alikuwa na sukari. Alikuwa anakunywa maji mingi, alikuwa anakojoa kojoa, but nikaona kama ni normal. Alafu alikuwa na infections tu kama malaria like. Saa tukiwezaenda hospitali anapimwa malaria na anapatikana na malaria, tunatibiwa malaria. Sometimes tunaenda tunapimwa, anaonekana kuna pneumonia, tunarudi nyumbani.
Kulingana na mpango wa kitaifa wa kudhibiti kisukari Kenya, inakadiriwa kuwa watoto 50,000 hadi watoto 70,000 humu nchini wanaishi na kisukari cha aina ya kwanza. Mpango maalum wa kubadili kisukari kwa watoto katika hospitali ya rufaa ya PGH Level 5 kaunti ya Nakuru angalau umeendelea kusaidia watoto kudhibiti ugonjwa huu.
Tumekuwa tukielimishwa every morning, tukifika tunapewa education na advice wa mama wakuwe very vigilant kwa signs and symptoms. Sukari si kama ugonjwa ile ingine yenye unaweza pata mtoto amepata na signs sana sana mtoto hawezi sema. So lazima akuwe wamama ndio very vigilant, wakuwe wanaangalia na kuobserve mtoto, pia class teacher.
Na kwa vile lazima mtoto aendelee na masomo, Mama Abigail amejikakamua kuelimisha mtoto wake ili kudhibiti ugonjwa alionao.
Lazima abebe hiyo dawa shuleni. Kwa hivyo anajidunga mwenyewe na anajipima mwenyewe. Akisikia kama mwili uko weak, anajua sukari pengine imeanguka. Kwa hivyo anachukua mashini yake anajipima.
Ingawa dalili ya ugonjwa wa kisukari kwa watoto huwa tofauti kutoka kwa mtoto mmoja hadi mwingine, kulingana na Daktari Rop, baadhi ya dalili kuu ni kupata kiu sana na kunywa maji mengi, kukojoa mara kwa mara hasa usiku, vidonda visivyopona haraka, kupungua kwa uzani bila sababu, uchovu na kuchoka haraka, njaa isiyotuliza, kutoona vizuri, kupumua kwa shida, kupoteza fahamu, kuchanganyikiwa, Kichefuchefu na kutapika na maumivu ya tumbo.
Utasikia unatamani vitu ziko na sukari.
Ugonjwa huu unaweza kupatikana katika umri wowote. Swali ni je, ni kwa nini watoto wanapatikana na maradhi ya kisukari wakiwa wadogo mno?
You can inherit from your parents, especially if one or either of your parents alikuwa na ugonjwa wa kisukari. Akija amepimwa sukari iko juu, huwa tunatumia sana sana kilo ya mtoto kujua vile kwa sababu kipimo ya insulin inategemea na kilo sana sana ya mtoto.
Utafiti wa 2015 uligundua kuwa asilimia 88 ya watu hawajui hali yao ya ugonjwa wa kisukari.
Tuendelee kuelimisha jamii kuhusu lishe bora, kuhusu jinsi ambavyo unaweza jichunga ukiwa na maradhi, tembelee daktari kuliko kutumia madawa ya kienyeji. Kwa sababu kutumia haya madawa ya kienyeji yanaleta madhara kwa figo.
Na kwa kuwa hakuna tiba kamili kwa ugonjwa wa kisukari, lengo kuu ni kuweka viwango vya sukari karibu na viwango vinavyofaa.
Normal iwe between 4 and 7. So ukipima for example upate iko 3 fasting blood sugar, hiyo tunasema iko low, iko chini. Hufai kujidunga immediately. Unakula kwanza, kisha baadaye ndio unakuja kudunga, tuseme baada ya masaa 2. Ukidunga kikiwa chini ya 4, kazi ya hii dawa ni kupeleka sukari chini. Ukidunga sukari itashuka chini, na kushuka kwa sukari ni riski sana.
Ningetaka kuambia watoto wagonjwa wenye wako na diabetic wasikufe roho. Hata mi niko nayo na nikikuwa mkubwa nitawasaidia.
Esther Gashunga, NTV.